KAGERA SUGAR vs Yanga, ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo kipigwa katika uwanja wa Kaitaba. Hiki hapa kikosi cha Young Africans kinachotarajiwa kuanza siku hii ya leo. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa habari za michezo na burudani. Mara baada ya mbilinge la mashindano yale ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation kwa michezo ya kiporo ikizihusisha club za soka za Simba na Young Africans kukamilika, huku timu zote hizo mbili zikifanikiwa kufuzu hatua inayofuata. Sasa hivi mechi zinazofuata ni michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, na leo hii siku ya Ijumaa kunatarajiwa kuwa na mchezo kati ya kikosi cha KAGERA SUGAR dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Kaitaba kule mkoani Kagera. Na kukumbusha tu ya kwamba kuelekea katika mchezo huu Young Africans wanaingia wakiwa nafasi ya pili mara baada ya kukusanya points nyingi kulinganisha na washiriki wengine walio chini yake wakiwa na alama 30 mara baada ya kucheza takriban michezo 11, ambapo katika michezo hiyo 11 wamefanikiwa kupata matokeo ya ushindi katika michezo 10, wakipoteza mchezo mmoja na hawana sare yoyote. Mpaka sasa kikosi cha Young Africans kimefanikiwa kuweka kambani mabao 31 huku kikiruhusu mabao 6 pekee. Na vinara wa msimamo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara mpaka sasa ni kikosi cha Azam FC ambao wenyewe wamekwisha kucheza michezo 13 wakiwa wamekusanya pointi 31 mara baada ya kushinda michezo 10, wametoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Nafasi ya tatu inakamatiwa na watani za wajadi wa Young Africans kwa maana ya Simba ambao wenyewe wamefanikiwa kucheza michezo 10 wakikusanya alama 23, wakifanikiwa kushinda michezo 7, wametoa sare michezo miwili wakipoteza mchezo mmoja pekee. Lakini pia mabao ya kufunga kwao ni 23 wakiwa wameruhusu kufungwa mabao 13. Huo ndio msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Katika nafasi ya 4 ambaye anakamilisha nafasi ile ya top 4 ni Kinondoni Municipal Council ama ikijulikana zaidi kama KMC, ambao wenyewe wamecheza michezo 14 wakiwa wamekusanya alama 21, lakini wamefanikiwa kushinda michezo mitano, sare michezo 6 na wamepoteza michezo mitatu pekee. Mabao ya kufunga ni 15, ya kufungwa ni mabao 21. Hiyo ndiyo picha ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na nikutajie sasa kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, ambapo langoni ataendelea kuaminika nyota Abu Twalib Mshery kufuatia kukosekana kwa mlinda mlango nambari 1 wa kikosi cha Young Africans kwa maana ya Djigui Diarra Screen Protector, ambaye yeye ana majukumu ya timu ya taifa ya Mali ambayo tayari imefuzu robo fainali ya mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON, ambayo yanaendelea kule nchini Ivory Coast, ambapo leo hii siku ya Ijumaa kunatarajiwa kuwa na michezo ya robo fainali mbili za kwanza kabla ya kesho Jumamosi kumaliza robo fainali mbili za mwisho. Nambari 2 anatarajiwa kuendelea kuaminika Yao Kouassi Attohoula. 4, nambari 3 ni Joyce Lomalisa. 4 na 5 leo hii wanatarajiwa kuendelea kusimama Gifty Fred pamoja na Dickson Job. Hii ni kufuatia kukosekana kwa Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Nambari 6 ni Khalid Aucho. Nambari 7 tarajiwa kuanza leo hii ni Maxi Mpia Nzengeli. Nambari 8 Mudathir Yahya Abbas. Nambari 9 tarajiwa kuanza Clement Mzize, nyota ambaye alikuwa katika wakati mzuri kwenye mchezo uliopita wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Nambari 10 Licha ya kurejea kwa Stephane Aziz Ki, lakini Zouzoua Pacome anatarajiwa kuendelea kuaminika katika eneo hilo, lakini nambari 11 akitarajiwa leo hii kuanza Skudu Maklathe Makudubela, nyota ambaye ni mzaliwa kule nchini Afrika ya Kusini. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans kinachotarajiwa kuanza siku hii ya leo. Hii ni Spotika Online TV ambayo itakuwa ikiendelea kupa updates mbalimbali kuelekea katika mchezo huu ambao unapigwa kule mkoani Kagera.